Halmashauri ya wilaya ya Ilala imetenga zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa katika wilaya hiyo. Amebainisha hayo mkuu wa wilaya hiyo Edward Mpogolo katika mkutano uliokutanisha wafanyabiashara wa soko la Boma liliopo wilayani humo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema nia ya serikali ni kuhakikisha inajenga soko linaloendana na mazingira ya jiji hilo. Pia amewahakikishia wafanyabiashara hao zaidi ya 8,000 watafanya biashara ndani ya soko hilo pindi ujenzi utakapokamilika ili waweze kufanya biashara zao katika mazingira salama.
Na kwa kuhakikishia ni kwamba bajeti imeshatengwa kwa ajili ya ujenzi wa hili soko. Kikubwa ambacho tunakifikiria kama viongozi wenzenu, siwezi nikakutoa hapo nauza nyanya nikakwambia subiri nyumbani mpaka nijenge nini. Tunachoendelea kuangalia, tunawapeleka wapi wafanyabiashara hawa, wafanyabiashara hawa, wafanyabiashara hawa katika kipindi kile soko linafanyaje, ili tunaangalia nyuma, sikuangalii wewe, naangalia watu watakaoathirika endapo hutapata mahala pa kuuza tena.
Wakati huo huo, Mpogolo amewataka wafanyabiashara wanawake waunde umoja ili serikali iweze kuwatatulia changamoto zao.
Akina mama na umoja, na umoja. Kwa maugomvi haya mnajengaje umoja wa mama zangu? Mbona tena hivyo? Twendeni tukajenge umoja wetu ndani ya soko hili. Na mimi niwahakikishieni, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama, tunawapenda sana kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda sana wanawake, mnao msimamo. Sasa niwahakikishieni kwenye hili tunakwenda kusimama pamoja na mnakuona gani, tuwajengee uwezo wanawake.